Ikiwa ni siku moja imepita tangu mwanamuziki wa hip hop Marekani, hapa namzungumzia Diddy, kutiwa nguvuni, ripoti mpya ya kilichokutwa kwenye nyumba zake yatolewa. Kwa mujibu wa waendesha mashtaka wa Diddy, wamesema kwamba wakati nyumba za mkali huyo zilizopo Los Angeles na Miami zilipofanyiwa upekuzi na maafisa usalama mwezi March mwaka huu, ndani kulikutwa na vitu kama vile dawa za kulevya zaidi ya chupa 1000 za mafuta na za mafuta ya watoto na vilainishi. Mbali na hayo, utakumbuka hapo awali baada ya msako zilitolewa taarifa ya kwamba ndani kumefungwa kamera za siri. Ikumbukwe mkali huyo alikamatwa Jumanne Septemba 17 ya mwaka 2024 na kutupwa mahabusu. Kwa taarifa zilizopo sasa, amenyimwa dhamana na jaji wa mahakama ya shirikisho la Lower Manhattan, hivyo amepelekwa kwenye gereza ambalo msanii mwenzie R. Kelly ndipo anatumikia kifungo chake. Kwa mujibu wa TMZ, gereza hilo la Metropolitan lililopo Brooklyn limekuwa makazi ya muda kwa wafungwa mashuhuri katika miaka ya hivi karibuni, akiwemo R. Kelly, Fetty Wap, Michael Cohen, Allison Mack na wengineo, na sasa ni Diddy ambaye ataanza maisha mapya humo. Aidha, kutokana na sheria ya Marekani, msanii huyo endapo atakuwa na hatia huenda akafungwa kifungo cha maisha kutokana na mashtaka yanayomkabili ikiwemo la usafirishaji wa binadamu kwa dhumuni la biashara ya ngono, njama za uhalifu pamoja na dawa za kulevya. Kwa upande wa Mark ambaye ni mwanasheria wa Diddy amedai kwamba siku ya jana mkale huyo alienda New York kwa ajili ya kujisalimisha. Pamoja na hayo, alifunguka kuwa mteja wake hana hatia na mashtaka yote yaliyofunguliwa dhidi yake, huku akiahidi kumpigania. Unalipi kuhusiana hili? Just drop your comment hapo chini ili tuweze kwenda sawa. Mimi naitwa Pidi,